Ambayo wana Mbezi Mtoni EAGT nao wamekuwepo wakiomba. Bwana asifiwe, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mchana tuna kikao cha wazee wa kanisa pamoja na mashemasi, kwa hiyo tutakwenda kuona tu kwa ufupi, alafu tuombe, na tukishamaliza maombi yetu basi tutapisha mambo mengine yaendelee. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo maombi ambayo tunayatangaza inasemekana kwamba yenyewe ndiyo maombi yenye nguvu, maombi ya mfungo. Ukisikia fasting prayers, hayo ni maombi yenye nguvu. Amen. Fasting prayers, maombi ya mfungo ni maombi yenye nguvu na ambayo kabisa kabisa hata kama kulikuwa na ugumu, mara nyingine unajaribu ufanye hiki uombe, haiwezekani, kunakuwa na uzito, kwa sababu shetani anajua kabisa ya kwamba mwanaume awaye yote mcha Mungu akiomba inavyotakiwa, mambo yatabadilika kwake binafsi na katika mazingira mbalimbali, mambo yatabadilika. Kabisa. Shetani anajua ya kwamba mwanamke awaye yote mcha Mungu akijikita kwenye maombi akaomba kikweli kweli, kisawa sawa, kwa vyovyote majibu yatakuja. Mungu atafanyika jibu katika hayo. Shetani anajua ya kwamba kijana wa kiume awaye yote akijikita kwenye maombi akaomba kisawa sawa na akasema maombi ya kawaida hayatoshi, niingie na kwenye mfungo, kwenye fasting. Kabisa kabisa. Shetani anajua ya kwamba maombi hayo yataleta matokeo chanya, hata kama majibu yalikuwepo mbali. Basi mtu akisema na kwenda kuingia kwenye maombi ya mfungo, majibu yatakuja, majibu yatakuja. Hebu sema majibu yatakuja. Hebu sema hata mimi nikiomba majibu yatakuja. Kwa hiyo sitakiwi kumsubiri mchungaji au kuhani au nabii au mtume aniombee. Mimi kama mimi mwenyewe nikiomba, Mungu anajibu. Kuna upumbavu unaoendelea huko duniani. Unasikia kuhani anaombea, anagawa sabuni, mafuta na chupi za upako. Naenda mnapokea na chupi. Sio ametoa wapi? Yaani na chupi. Mnajua chupi eh? Wanagawa chupi hao. Sio keki tu, mtakula keki za upako hivi na vile na chupi wanagawa. Yesu wa Nazareth. Hapo maana unasema naenda tu, naenda tu, naenda tu, naenda tu. Hata ufumbuki macho. Mara nyingine kuna nguvu fulani wanaiachilia, sio wanatupulizia ili tupumbazike, tuchukulie kwamba vitu vyao ndio vyenyewe. Kwa hiyo mtu ana kasabuni kake, ana maji yake ya upako, ana vitu anaviweka hata kwenye mto wake pale anapolala kitandani, kuna vitu ameviweka pale vimsaidie. Kinachosaidia ni maombi katika jina la Yesu. Unaomba mwenyewe katika jina la Yesu, Mungu anasikia maombi yako, anakujibu full stop. Ni udanganyifu ulioje huo! Na mimi na useta na ukanyaga chini ya nyayo zangu kwa jina la Yesu Kristo, na ukatae, usipokee vitambaa vyao wala chupi zao, wabaki nazo, wavae wenyewe. Yeah. Mungu wa mbingu na nchi. Na waumini mimi niliwabatiza kanisani kwangu Mbezi Mtoni EAGT kipindi cha mwaka jana tu. Mama mchungaji, mara nyingine ninapokuwa busy nasema hebu tembelea nyumba ile, nenda pale, nenda pale, kawaone, kawatie moyo, kawafariji katika mazingira walionayo. Anafika siku moja mahali anakutana wako katika mazingira magumu magumu, hawakujua ameingia pale, lakini wakawa wanaitana itana, lete hayo maji ya kuhani, lete hayo maji ya nabii, lete maji hayo ya sijui mtume. Wakati mshirika wa Mbalinga, inakuaje hayo yote? Tuendelee kuyasemea. Wazee wangu wa kanisa, viongozi kwa ujumla, tuendelee kulisemea jambo hili. Mara nyingine ni kwa sababu tu kabisa kabisa tuko mguu pande, mara kule mara kule. Sasa Mungu aanzie wapi kujibu? Akiona ya kwamba tumejikita kumwomba katika jina la Yesu Kristo na hatuna michanganyo, hatuendi kule mashariki wala magharibi, Kaskazini wala kusini. Tumetulia na Mungu wetu, tumetulia kanisani kwetu, ataleta majibu hapa hapa. Nilijisikia vibaya, nilijisikia vibaya. Yaani mwaka jana tu, tena ni kipindi cha mwishoni mwishoni mwa mwaka, mama mchungaji anarudi anasema, yaani nikiwa pale nimekataa hata kuomba. Anasema, sasa mama mchungaji, si ungetuombea basi? Akasema a, kama kuna maji ya upako hapa, kuna vitambaa, kuna visabuni vya upako huko, mkienda mnakulaga na keki za upako, hivyo na viwatoshe. Maombi yangu mimi nafikiri hayatasaidia sana, hivyo vitawasaidia. Bakini hapo. Akaondoka zake akarudi nyumbani. Nimempongeza. Hatusemi huyu ni mama katili sana kwa hilo, hata mimi yani kabisa, yani kabisa. Kulola alilia kweli wakati anakaribia kuondoka, akasema ya kwamba jihadharini na utitiri wa madhehebu ya Kikristo yaliyopo nchini Tanzania. Jihadharini na utitiri wa watumishi, wengine wanajiita hivi, wengine vile, wengine vile, watawaharibu. Leo unaweza ukaingia mahali unasikia kwamba walikuwepo hapa ndani ya kanisa la EAGT watu kadha wa kadha, lakini wameondoka. Wako wapi? Wanasema wako kwa kuhani. Usiende kwa kuhani. Wako kwa nabii, usiende kwa nabii. Amen. Yesu anatosha. Wako kwa mtume, au usiende huko, mshika mawili moja humponyoka. Amen. Alafu kitu hiki nimekiona. Wao wengine wanaposisitiza utakatifu, unaenda huko, kuhani anakuambia not easy to be holy. Unaona? Si rahisi kuwa mtakatifu, si jambo rahisi. Na wengine wanasema I'm saved, not easy to be saved. Anakuambia hivyo kabisa. Alafu anasema tena, mimi katika huduma yangu nimejikita kwenye maombezi, mi hapa sihubiri wokovu. Utaombea, utaombea, lakini bila kuambia watu waokoke na kuishi maisha matakatifu, sijui utaishia wapi, na watu nao waongoza, sijui wataishia wapi. Ujumbe umefika eh? Bwana asifiwe. Nawapenda sana na kuwathamini, na iliyo kweli ndiyo nitakayowaambia siku zote, na hata ungejaribu kunihonga ili ya kwamba niseme uongo, uongo haukubaliki mbele za Mungu. Nimeitwa na Mungu ili niseme kweli, na hiyo sitaacha kuisema. Amen. Ili watu wapone, siku moja tukaonane huko mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Tumeelewa eh? Asante sana kwamba tumeelewa. Asante sana kwamba tumeelewa. Okay. Ni maombi yenye nguvu. Nasema maombi yenye nguvu. Kuna maombi ya aina nyingi nyingi, lakini maombi yenye nguvu ni maombi ya mfungo. Yana nguvu, yana nguvu kweli kweli. Hata kama vilikuwa vinagoma, nasema sitaki hiki kwa jina la Yesu, havitoki. Lakini ukisema okay, nitaingia kwenye fasting prayers, labda kwa masaa kama afya hairuhusu sana, basi hata kwa masaa 6, lakini masaa 12, masaa 24, masaa 36, masaa 48 uko mbele za Mungu. Hata yale ambayo yalikuwa king'ang'anizi kwako yanasema hatutoki. Na wakitokea wapumbavu fulani katika mambo ya Mungu wanasema ya kwamba unajua, kama mwanadamu si rahisi, as human being not easy for you, si rahisi kwako, na kuhakikishia ya kwamba utashangaa mwenyewe ukijikita kwenye maombi hayo ukasema leo sili wala kunywa na kwenda mbele za Mungu ili anisikilize katika yale niliyo nayo afanyike jibu. Utashangaa kile ambacho Mungu atakifanya kwako. Roho nyingi nyingi zinajaribu kutuburuza, kutugaragaza, ukijikita kwenye maombi ya mfungo na kwamba basi kitaeleweka mpaka kieleweke na sitoki, siachi maombi haya, utashangaa vinasambaratika, vinasema kwa heri, vinakukatia tamaa. Kuna kuburuzwa, hakuna kugaragazwa, na hatujaitwa na Mungu ili tuburuzwe. Hatujaokolewa na Mungu ili tuwe wa kugaragazwa. Hayo hayapo kabisa kabisa. Tumeitwa na Mungu ili tuwe washindi. We have been called by God in order to be victorious. Say amen. We have been called by God in order to be winners. Say amen. Ndio, ndio. Shetani ametuchezea chezea, amekuchezea chezea vya kutosha. Yamkini unapokuwa katika anga nyingine bali na kanisani, adui anakuhubiria wewe, unajua ni mwanadamu tu, sinaona wengine wanavyo wako mara hivi mara vile mara hivi.
Vile mlokole sivyo alivyo. Mlokole ni mtu wa aina yake. Amen. Hata Mungu anajivunia ya kwamba hakika watu wote niliowaumba wangekuwa kama huyu alivyo, ingekuwa baraka sana. Sema amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Asante kwa Bwana. Asante kwa Bwana. Asante kwa Bwana. Kwa hiyo anasema yapo maombi ya aina nyingi, lakini yapo maombi ambayo yakiombwa lazima yalete matokeo ya wazi na ya kudumu. Maombi hayo ya nguvu ni maombi ya kufunga. Kufunga ndiyo siri ya maombi yenye nguvu na mafanikio. Hufungua milango iliyofungwa na shetani na hugeuza hasira ya Mungu kuwa upendo au huruma. Bwana asifiwe. Unakumbuka kilitokea nini kule Ninawi, eh? Sawa eh? Sawa eh? Nini kilichotokea utakumbuka kabisa. Yona alipotumwa na Mungu aende kule akatangaze habari njema, ndio awali alikataa, lakini Mungu alipomkomandi ya kwamba lazima uende, baada ya kutokea yaliyotokea, alipoenda na kutangaza ya kwamba uovu umezidi, umekithiri, na msipo gairi, msipobadilika, msipoachana na haya ambayo mnayafanya, Mungu anakwenda kuwahukumu. Wale watu inasemekana walitangaza maombi ya mfungo. Inasemekana kwamba watu wote, wanaume, wanawake, watoto, na waliwafungisha hata wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kula, hamna kunywa. Inasemekana kwamba walipoomba, haijalishi walikuwa waovu sana, lakini walipoingia kwenye maombi ya toba, maombi ya rehema, Mungu aliweza kusikia maombi yao, halafu aliponya ile nchi, aliweza kuiponya. Kwa hiyo nimesema yapo maombi ya aina nyingi, lakini yapo maombi ambayo yakiombwa lazima yalete matokeo ya wazi na ya kudumu. Maombi hayo maombi hayo ya nguvu ni maombi ya kufunga. Kufunga ndiyo siri ya maombi yenye nguvu na mafanikio. Hufungua milango iliyofungwa na shetani na hugeuza hasira ya Mungu kuwa upendo au huruma. Kuna watu watatu katika Biblia ambao walifunga kwa muda wa siku 40. Hao ni Musa, Eliya pamoja na Bwana Yesu, ambao maombi yao yalileta matokeo makubwa sana. Sasa kwa habari ya maombi hayo yenye nguvu, nafikiri tusome andiko moja tu alafu tuingie kwenye maombi. Hiyo Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, mstari moja tu huo, mtu atusomee. Mathayo 17, sio 27, ni Mathayo 17 mstari wa 21.
21, Biblia inasema,
Mathayo 17:21.
lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Somo hilo ni refu sana, lakini kwa sababu tunatamani ya kwamba tuombe pamoja, siku isiishe, na Mungu atatuona hatujamtendea haki, wala walioleta mambo haya tutaonekana kwao kwamba hatujatenda haki, hatujawatendea haki. Maana siku 21 hizo ni pamoja na Jumapili kadha wa kadha ambazo zipo kwenye jumla ya siku hizo zipatazo 21. Kwa hiyo ni pamoja na Jumapili, ni pamoja na Jumapili. Kanisa moja nikasikia kwamba wenyewe wamejipanga kwamba watafanya maombi kwenye ibada, alafu mchana watafungua kwa pamoja, watakula chakula chao hapo kanisani, alafu yataendelea mambo mengine. Sisi hatujafika huko, tuko kwenye skeleton, hata jengo hatujakamilisha, hatuwezi tukasema tule chakula cha pamoja, ingawa mbele ya safari na sisi tutakuwa tunafanya kitu kama hicho, kwamba tukiwa na maombi ya mfungo tunakuja nyumbani mwa Bwana tumefunga, hatujala wala kunywa. Basi tunapomalizia maombi yetu mchana tunakula hapo hapo, ndipo tunatawanyika. Bwana asifiwe. Hilo nalo lipo, lipo, lipo. Sio ya kwamba watu wamenyamaza, lakini pia kuna kitu kingine ikienda nje ya maombi, ya kwamba mbele ya safari kabisa kabisa, kanisa liko vizuri kiuchumi, watu wetu ambao hawana ajira, hawana biashara yoyote, tutakuwa tunawawezesha kabisa kabisa. Hebu kafanye biashara ikiwa ndani ya uwezo wako kurejesha baada ya kufikia lengo fulani, basi utarejesha, lakini kama sivyo haina shida wala hatutakudai. Ni bora kanisa liwakopeshe watu au liwawezeshe watu kuliko kusikia watu wako kwenye vikoba, wako kwenye kausha damu. Sasa si watakaushwa damu jamani? Yo.
Bwana asifiwe. Message sent, message delivered. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Saa 6 kamili tutaenda mchaka mchaka. Nani naongea?